Chakula bora kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga, wanaka amuru viwepo
Kupitia matunda wanaka iliwe tutapona
chakula kwetu, tutapona magonjwa mengi tukila chakula hicho kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga, wanaka amuru viwepo.
tukila kupitia matunda wanaka.
Wapendwa wetu, tunawasalimu, Mungu wetu awabariki. Namna mnazoelea kutufuata katika mada ya afya na mulo. Leo tumewaandalia saladi ambayo tutatengeneza katika mambo hii mnayoiona. Hii ni tomate mnaiona. Tomate hii. Hii ni kitu wanaita kokombre, njoo hii. Kokombre hii. Hii ni karoti ambayo tutaitumia, pia tutatumia mafuta ya elayo huile d'olive. Baada tuanze, acha mimi muniite Jeanne d'Arc.
Na mimi naitika kwa jina la Marie Claire.
Asante sana. Wanaozoelea tufuata, tunazoeaka tumia neno la Mungu sana, kwa kuwa neno la Mungu ndilo ambalo linaangaza, linatuangazia katika maisha yetu, iwe katika chakula, iwe katika maisha yetu ya kila siku. Mungu kwanza. Acha tusome pamoja somo inayopatikana katika kitabu ya Zaburi 103 mstari wake wa pili ambako tunataka soma kunasema hivi: E nafsi yangu umuhimidi Bwana. E nafsi yangu usisahau fadhili zake zote. Mstari wa tatu ndio lengo letu, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hakuna mwingine mponyaji duniani na mbinguni isipokuwa Mungu. Ingawaje tunatumia dawa, tumia dawa na ukiwa na imani, Mungu naye anapitia katika dawa zile anakusaidia. Acha tuanzane na matumizi, namna ya kutengeneza salade hii mnayoiona. Tunataka anza kwanza kutengeneza hii mambo yetu ambayo tunataka itumie. Tutaanzia kwenye karoti. Karoti njoo hii tumesukua vizuri, unaona na tomate nayo inasukuliwa vizuri na kokombre tushaisukula vizuri. Visu tutakavyotumikisha tumesukua, unaona sahani zimetakaswa, hakuna takataka yoyote. Pia nasi tumenawa mikono, kwa kuwa chakula ya kutumia ni sherti kwanza tutumie usafi. Tunaparura, tunatosha ngozi. Hii ngozi hata tumesukula, wengine angewaza sababu amesukua kazi imeishi. Hapana. Unaposukua karoti pia unapasha utoshe hii ngozi. Acha Marie Claire atusaidie, atuambie maana ya kutosha ngozi ya karoti ni nini, ijapo hiyo tumekwisha kusukula.
Asante. Hii ngozi ya karote, vitabu vya utunzaji vinatuonyesha jinsi hii ngozi inaleta madhara unapoikula, inaletea mfuko wa chakula shida, inaweza ikalete hata kansa unapokuwa na kazoezi ya kutumia karote na ngozi yake, na inakuwa na madhara mabaya katika matumbutumbu. Ndiyo maana kwanza ya kutosha ngozi tunaitupa badala ya kutumia karote ikiwa saladi.
Asante sana. Pia tunaingilia hii ambayo ni kokombre, nayo pia tunataka kuiandaa. Kokombre unaweza itumia na ngozi, unaweza menya ngozi, haizuru kitu. Lakini sisi tumependelea leo tutumie na ngozi yake. Tutakata taratibu taratibu mviringo namna mnavyoona hivi. Hii ni kokombre, matumizi ya mtu mmoja. Unaona hii kokombre inatosha hitaji za matumizi ya mtu mmoja, lakini ingawaje itakuwa kokombre kubwa, inawezi kutumia watu wawili, lakini hii ambayo si ndogo sana pia si kubwa sana, hii inatoshelea kwa matumizi ya mtu mmoja. Namna mnavyoona tunakata kokombre katika namna ya kuikata mviringo mviringo. Pia tunaingilia tomate nayo Marie Claire anataka tusaidia kuikata.
Asante. Hii ni tomate.
Ambayo tunatafuta kutengeneza, tumekwisha kuisafisha inakuwa safi. Tunakata kwanza hii sehemu ambayo ilikuwa inaambatana na muti yake. Na pia tunakata miviringo miviringo kwenye hii tomate. Tunakata mviringo mviringo jinsi mnavyoona. Na hii kukata mviringo mviringo ni kwamba mimea inapokuwa shambani, upande ambao unaelekea mahali ambako jua linaanzia, hii upande tunajua ya kwamba katika ndani ya miale ya jua munakuwa mambo mazuri, mavitamini ambayo yanakuwa msaada kwa mwili. Kukata mviringo ni kusudi saa zingine mnapokuwa kwenye meza, yule ambaye atakamata kipande ambacho kinaonekana katika sehemu ambayo jua linatokea asije akaprofite ile mambo ya lazima katika mwili ye peke yake. Ndiyo maana hatukupasua, bali tumekata miviringo miviringo kusudi tunapokuwa mezani sote tuweze kuprofite.
Asante sana kwa kutafsiri namna nini imetusukuma kukata kiviringo namna hivi. Mumetizama, tumemaliza, pia kunabakia kukata karote. Marie Claire atusaidie namna mnaona hivi, kwa kuwa pia mwanadamu anahitaji ale chakula ambacho kinavuta macho yake. Unapoandaa chakula, jitahidi uandae chakula ambacho mtumiaji anapokitazama pale pale anasikia razi ya kula chakula ile inavutia macho yake. Ndiyo maana mnaona tunajaribu jaribu kupamba saladi yetu ili atakayeitizama imvutie asikie razi ya kula saladi hii.
Asante sana watazamaji wetu. Karote nayo vile vile tunaikata miviringo miviringo. Kata miviringo miviringo.
Ndiyo. Tunapoendelea kuandaa salade hii, acha tuwaeleze magonjwa ambayo hii salade inatunza. Tutawaelezea pia magonjwa ambayo unapasha kuwa wakati umetumia salade umejikinga magonjwa gani. Wakati unasikia maumivu fasi fulani unasema acha niende sokoni ninunue vitu hivi niweze kuandaa salade ili niweze kujitunza. Acha tuwaeleze kwamba unapotumia salade hii wakati unasikia matumbutumbu haitumike vizuri, kwa kuwa unapokula chakula ambayo hakina fibre, ile mambo inayosaidia chakula kupita kwa urahisi katika matumbutumbu, hapo ndipo unapata shida ya matumbutumbu. Unapotumia salade hii inakusaidia shida zozote ambazo zinajipresente katika matumbutumbu, katika mfuko wa chakula, ile salade inasaidia sana. Acha Marie Claire naye atuongezee ingine.
Asante. Acha tuambie ya kwamba watu ambao wanasoma vitabu kwa shida, unakutana ameenda kutafuta miwani kwa sababu kusoma vimekuwa vigumu kwake. Hii salade, hii mchango ya salade itawasaidia kwa macho. Unapozoea kuitumia itakusaidia, utaanza kuona vizuri bila kujisaidia na miwani, kwa sababu hii karote ambayo mnaiona hapa inakuwa ndani vitamine A, kokombre nayo vile vile, tomate nayo vile vile. Ile mchango ya vitamine A ambayo inapatikana katika tomate ya ndani ya kokombre, ile ambayo inapatikana ndani ya tomate, vinapokutana ndani ya mwili vinasaidia macho, vinasaidia meno, vinasaidia kwa magonjwa ambayo yanapatikana katika masikio, vinasaidia kwa kuwa na ngozi ambayo ni laini, ambayo inaangara, si ngozi ambayo inaangarishwa na mafuta ya choko, bali inaangarishwa na mavitamini na maproteini pamoja na masele minero ambazo zinapatikana katika vyakula hivi.
Acha tuwaeleze kwamba unapotumia saladi hii, kwa kuwa katika hii karote ni kitu ambayo inapatikana ndani vitamine A kwa wingi. Unapokuwa na probleme ya macho, macho inalumaka, unafika wakati ya kusoma kitabu, kusema usome mpaka utie huku chini, ukatie hapa karibu yako hautaweza. Kuna wengine ambayo hata somea hapa kwenye kuna stahili anapandisha hadi kumecho.
Ule mtu atumie saladi hii, itamsaidia sana. Kuna wengine ambao naye akishakula chakula nasikia tumbu inamvimba, anawezi kula leo mchana, anafika kesho mchana tena na hajasikia njaa. Yule mtu ana probleme katika njia za chakula, ni sherti ale salade hii iweze kumsaidia, iwe katika estoma, mfuko wa chakula, iwe katika matumbutumbu. Salade hii inafanya kazi kubwa. Acha Marie Claire naye atuongezee.
Acha tuambie asante, acha na tuambie ya kwamba salade hii inatunza kila aina ya magonjwa ya mifupa. Inatunza vile vile kila aina ya magonjwa ya mishipa. Inaletea ubongo, inaletea mtu ambaye anaitumia, inamuletea kukuwa mfurahivu, anakuwa mtu ambaye anatabasamu, si mtu ambaye anagunjaka sura. Hata unakuwa na shida, lakini Mungu aliweka ndani ya hii chakula mambo ya kuletea mwanadamu awe mfurahivu, awe akuwe mtu wa kutabasamu.
Asante sana Marie Claire. Kuko wenye banawazaka eti mutu anapokuwa hakuomba, hakukufisha, alipata vazi anayoitaka, alipata pesa kiwango anachokitaka, amejenga nyumba nzuri, amenunua magari, hapo ndipo wanawaza mwanadamu anaweza kufurahi. Acha tuambie kama kufurahi naye inatokana na mulo wa mtu. Kwa kuwa mtu anapokula chakula ambacho ni chakula Mungu alikiumba kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu, hata apatwe na vihombo namna gani, hata awe katika maisha ya chini ambayo inamchosha, mtu yule unamuona mara kwa mara tabasamu, anafanya sambla, anapokuwa katika majaribu unaona kabisa amejikaza, ameonekana vizuri, asiwe mtu wa kugunja sura mara kwa mara.
Asante. Hii saladi ambayo tunakuwa nayo mikononi mwetu na ni kinga na ni tiba kwa magonjwa ya moyo. Hii karote ambayo mnaiona inakuwa dawa nzuri kwa magonjwa ya ini. Magonjwa yote ambayo yanaweza kushika ini, kwa sababu karote inapofika mwilini inakoropa kila aina ya mafuta mabaya ambayo yamejiteleka ndani ya ini, karote inaondoa.
Kuna wengine ambao wamepatwa na problemu ya unene unayozidisha. Unapopatwa na ile problemu ya obesite, tumia salade hii, kwa kuwa kazi yake ni kwenda inatosha ile mafuta mabaya yote katika mwili, unarudisha kilo ambazo zinastahiliana na urefu yako. Kwa kuwa mwanadamu kufuatana na kimo ya urefu unayokuwa nayo, kuna kilo ambazo hautakiwi uzivukishe. Unapovukisha ndipo kunatokea magonjwa mengi, mnamokuwa magonjwa ya moyo, mnamokuwa magonjwa ya kisukari. Mtu ambaye amevukisha kilo zake huwa katika hatari ya kupatwa na magonjwa mengi.
Asante, acha tuambie ya kwamba hii karote nayo tena inakuwa na nguvu ya kukinga magonjwa ya saratani au kanseri. Inakuwa tena na nguvu kwa zaidi sana kwa watu wa jinsia ya kike, inasaidia ku magonjwa ya infection urinaire. Lakini kwa ile magonjwa kuna mambo mengine ambayo ni ya kuongezea. Unapokamata karote asubuhi nyuma ya kukunywa maji ya kifukutu, unapekenya karote moja. Kama ni ya kabambi unapekenya karote moja, kama ni kidogo unapekenya mbili. Mchana mbele ya kula unapekenya vijiko viwili vya kokoliko ya mabogi. Magharibi katika chakula yako unachanga punje tatu za hai mchakula yako. Ile mchango ya karote, mbegu ya mabogi, yani kokoliko ya mabogi na hai inakuwa dawa ya infection urinaire. Si pale tu, kwa jinsia ya kiume inakuwa dawa ambayo wanaita antiprostatike. Baba ambaye anaitumia inakuwa kinga kwa baba hao wa baba ambao wanakomaa wanazidia miaka 45, inakuwa kinga kwa magonjwa ya prostate. Inakuwa tena vile vile kinga na dawa kwa magonjwa ya hemoroidi.
Acha tuwaambie kwamba kwa machache magonjwa ni mengi ambayo yanatibiwa na salade hii. Ila tuwahakikishie kwamba unapokuwa na mazoezi ya kula chakula kibichi namna hivi katika mulo wako, haiko magonjwa, kila magonjwa nji na kuyaka inakuatake inakuweza. Kuna kwaka wakati magonjwa zimekuwa nyingi katika eneo, Lakini kwa wale ambao wanatumia chakula kibichi namna hivi, utakuta wengine wamegonjwa sana, wameenda hospitalini, wamekuwa tabani, serumi zinaisha, wanatia zingine, lakini wewe unapotumia hii, hata ile magonjwa itakufikia, hautakuwa tabani sawa wale ambao hawatumie chakula kibichi namna hivi.
Asante. Kuna kingine ambacho tunaweza tukaongezee. Hii ni tiba nzuri kwa watu ambao wanaojenga, waume kwa wanawake. Hatupanue na nyie msikie vile, lakini watu ambao wanajenga wanafurahiana katika kitendo ambacho kinawaunganisha.
Ya, asante sana, usijiharibu kwenda tumia vileo kwa ajili ya ile probleme. We baba, jikaze, tumia hii itakusaidia. Asante sana wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, Mungu awabariki, tunawapenda sana kwa kuonana
Tule chakula bora kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga, wanakaka amuru viwepo wewe chakula kwetu, tutapona magonjwa mengi tukila chakula hicho kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga, wanaka.
Kupitia matunda wanaka ili tutapona tukila kupitia matunda wanaka.